Naibu Rais Rigathi amefichua kuwa Rais William Ruto alitoa orodha ya matakwa yake katika baraza la mawaziri lililoundwa upya. Alisema kuwa hakuna walioshindwa na kuongeza kuwa eneo la Mlima Kenya bado lina furaha kwa sababu katibu wa baraza la mawaziri Mercy Wanjau anaongeza idadi yao.
Hivyo yale yote amefanya, sisi tumekubali. Yangu nimetetea na imefanyika. Mimi nimesema niangaliliwe hii, niangaliliwe hii, imeangaliwa. Sisi tunaendelea. Kwa hivyo hakuna shida, na sisi tunaendelea kuwa waangalifu.
Kuhusiana hata na uongozi ule kwa saizi, kupitia hata kwa kinara wa Rigathi Gachagua ambaye ndiye msaidizi wa rais, pia yeye hatujaona akipinga mambo yote hayo yametendeka kwa wakati huu, hata uchaguzi ambaye umechaguliwa wakati huu na hata maminista wale wamechaguliwa wakati huu. Ni maoni pia ambayo iko nyuma yetu, sababu kupitia hata kwa uongozi ule ulikuwako, kiongozi wa nne wa taifa hili pia yeye aliona ni vyema kuleta watu tofauti tofauti ndio serikali iendelee. Kile tunaomba wakati huu ni amani Kenya, sababu bila amani hatuwezi endelea, lakini kukiwa na amani, aidha wale wa upinzani wakuja na kuwe na amani, hiyo ndio furaha yetu na ndio tutashinda kwa wote kwa jumla. Kwa hivyo hatutasema huyu ameshinda ama huyu hajashinda, lakini wote kukiwa na amani tumeshinda sisi wote.
Gachagua alisema kuwa ameona watu wengi wakitoa maoni yao kuhusu faida na hasara kuhusu mikoa tofauti. Alizungumza kwenye mazishi ya Susan Wanjohi huko Nyandarua, kaunti ya Laikipia.
Kulingana hii kabla inataka kuundwa hii, wengi wao ni wanasiasa, na hata wakiundwa aina gani, wanasiasa kiwa ndani, wezi ni wale wale tu, ni nguo wamebadilisha. So mimi naweza omba hii kama inaweza kuja iwe cabinet ambayo ni mtu ambaye ni kama mwanabiashara amewekwa, lakini si mwanasiasa.
Aliwataka Wakenya wote kusalia na umoja haswa katika kipindi hiki. Aliwataka viongozi kuheshimu Wakenya hata wanapohutubia, akisema wale wa mwisho wako mbele ya wale wa kwanza. Naibu Rais Rigathi Gachagua aunga mkono uchaguzi mpya wa mawaziri huku akisema kuwa kila eneo litafaidika na mabadiliko haya. Nikiripotia runinga ya TAS, langu jina Judith Mumbua.